Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, jijini Dar es Salaam, inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo: 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi taufiq.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, hakika ni siku nyingine, mara nyingine tunakutana katika eneo ambalo ni ukumbi wa dua wa taasisi ya Islah Islamic Dua Center katika mji wa Kahama, ambapo dua ya siku nne imekwisha anza tangu tarehe 16, 17 na tarehe 18, huku tarehe 19 dua hii itakwenda kukamilika. Jambo la msingi nikwambie tu kwamba wewe ambaye umekuwa ukitazama Masjid Mtoro Online TV, hakuna shaka utakuwa mfuatiliaji wetu mzuri wa mawaidha, dua na mambo mengi ambayo yamekuwa akifanywa na taasisi ya Islah Islamic Dua Center. Mimi naitwa Ali Ngamba ambaye ni mkurugenzi wa habari mawasiliano na wa taasisi ya Islah Islamic Dua Center. Nikualike na ufuatilie dua hii ya siku nne kupitia televisheni hii ya Masjid Mtoro Online TV, ambapo kikawaida kabisa utaendelea kuyapata yale ambayo imekusudiwa. Mara zote tumekuwa tukifanya hivyo kwa lengo la kukuletea habari, kukuletea matukio, kukuletea mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiandaliwa na taasisi ya Islah Islamic Foundation inayomiliki vituo vya dua katika mikoa mbali mbali ya hapa Tanzania. Hapa nazungumzia katika mji wa Kahama, ndio kwanza uzinduzi wa kituo cha Islah Islamic Dua Center unakwenda na dua ya siku nne kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 19. Sasa kwa muktadha huo basi nikualike kutufuatilia ili ufahamu mengi mazuri ambayo yatakuja katika mji huu. Lakini unafahamu taasisi ya Islah Islamic Foundation inamiliki vituo vya dua katika miji ya Dodoma, Tabora na Dar es Salaam ambayo ndiyo makao yake makuu. Sasa kwa hali hii nikwambie tu kwamba hapa nyuma yangu ndipo sehemu rasmi ya makazi ya Islah Islamic Dua Center kwa mji wa Kahama, lakini tunapatikana Nyasubi, mtaa ama barabara ya Kapaya. Tunapatikana Nyasubi, Kahama mjini, barabara ya Kapaya. Kama unatokea Kahama mjini, basi ukifika katika ukumbi wa Kapaya, ni maarufu sana katika mji huu wa Kahama. Kuna barabara ya Molam ambayo inaelekea katika eneo letu, na utashuhudia vibao mbalimbali ambavyo vipo katika barabara kuu, lakini pia katika eneo la taasisi.
Lakini pia kama unatokea maeneo ya Phantom, unaingia mjini, ni mkono wa kulia kuna barabara ya vumbi ambayo kiuhalisia ni kwamba tunapatikana maeneo haya ya Nyasubi katika mji huu wa Kahama. Mimi nikualike tu kwa moyo mkunjufu kuanzia sasa hadi pale tutakaposema bye bye kupitia kipindi hiki ndani ya televisheni yako pendwa kabisa ya Masjid Mtoro Online TV. Mimi naitwa Ali Ngamba kama nilivyokuambia, twende tukashuhudia ama tukasikia kile ambacho kimeandaliwa na mashehe na waratibu wa dua hii.
Kukutengenezea ndoto wewe ambaye umegoma kula sasa. Unaota huko kwenye sherehe, umesimamia virinda vya nyama, wewe ndio unaonja nyama zote. Sio, mnaelewa? Umelala unaota huko unasimamia nyama unaonja, kumbe ndio unapanua nini? Mdomo. Anadumbukiza. Ukipanua ya pili. Kwa hali hii wana wachuoni wote wa tiba wamethibitisha operesheni nyingi za vivimbe vya matumboni, matatizo mengi ya watu wengi ya matumboni yanasababishwa na vitu vibaya wanavyolishwa wakati wamelala. Maawa hii itakusaidia. Pigeni simu kama mnaweza. Kigoma Ujiji, msikiti wa Kabondo ni msikiti mkubwa, ndo anapoishi Sheikh Dabas na Sheikh Mustafa Ibn Kiume. Tumeitoa maawa hii kwa msaada wa ndugu yetu. Wallahi na kuwapieni, kuna mtu ametapika nyoka wa nchi sita. Nyinyi mnaweza, kuna mtu unajua, kuna watu waishi Sheikh amezidi uongo jamani, nyoka nchi sita. Lakini nyinyi hamkusoma Uvinza, kuna mwanamke amejifungua kuku kifaranga, hamjasoma kwenye magazeti? Kabla ya kushangaa hili, shangaa hilo kwanza. Yaani kaenda kapata mimba mwezi wa kwanza, anaenda kupima hospitali, mtoto anaonekana. Mwezi wa 8 mtoto ndo anaonekana, mwezi wa 8. Mwezi wa 9 mtoto anaonekana, siku mbili kabla ya kuzaliwa ya kujifungua wamepima, mtoto anaonekana. Siku ya kuzaa mtoto haonekani, mama anasukuma kifaranga cha kuku. Unashangaaje kwamba nyoka wa nchi sita hawezi kukaa tumboni wakati uchawi upo? Weka tata, una chawi utakuroga, utakunyosha. Maawa hii hata kuinywa, usiinywe kifuniko, yani ukainywa kama maji, kwa sababu ni ya thamani. Unaona hivi vifuniko vividogo hivi, ule mfuniko wa chupa unakunywa vifuniko vitatu, tena kabla tului shams wa kabla ghurubiha, ni baada ya jua kuzama na kabla jua kuchomoza. Usisubutu kunywa wakati jua limechomoza, kama itapambana na tatizo utajuta kuzaliwa. Sijui mnanielewa eh? Lakini dokta amewaambia maawa hii inaondoa vitu vichafu ndani. Nimewaambia nyumba mnazokaa, ndio maana ukimwambia dokta njoo nisomee dua nyumbani, anakuambia bila milioni 5 siji. Watu huwa wanafia ndani kwenye kusoma dua. Kuna nyumba ni hatari, waishaua mtu, waishaweka vimara humo ndani, kuna maseha kama 800 hivi, wanaingia la ilaha illa, wanapiga kofia subhanallah. Ndio maana watu wanakuwekea mpango mrefu. Mimi nimewahi kuona Dar es Salaam shehe mmoja amefariki, tuliitwa kwenda kufanya dua, dokta nakumbuka tumeenda kufanya ile dua, dokta akaambia hii nyumba mko mdogo wangu, hizi hela, huyu bwana mwenye nyumba kwa nini ametoa hela nyingi? Dua ametoa milioni 8. Hizi hela ni nyingi, tutakufa humu ndani, kuna vitu vizito kweli bwana. Kuingia kwenye nyumba kuangalia mazingira isomeki dua. Hizi hela nikamwambia kaka tuziteme, tutakufa. Kuna kidume mmoja siwezi kumtaja wa Kigoma mjini akasema mimi ni hatari, nipe milioni 10. Jamaa akasema nitakupa, nyumba nimejenga kwa thamani ya milioni 200, alafu kila mpangaji akiingia akae. Akasema nitaingia kusoma. Aliingia, hakutoka mzima, alitoka mle ni maiti. Kwa nini ni maiti? Wachawi wakiroga wanaweka mtego kwamba ili huyu mtu apone atembee na mtoto wake ndio atapona au afe. Kwa hiyo kuna nyumba ambazo ndani haziingiliki. Na hizi nyumba wewe iangalie nyumba yako. Kuna jini anaitwa Ummu Subiani. Huyu ni jini ambaye anapenda kukaa kwenye manyumba ya watu. Jini huyu anamilikiwa na watu, huwa anatumwa. Mtu hataki kukuua, anataka upate shida tu, uhangaike, uteseke tu. Huyu jini ni hatari sana. Unajua, unamjuaje Ummu Subiani? Kuna watu kwenye nyumba zenu mkilala unasikia kama wanamwaga michanga. Nasema uongo? Unasikia michanga shwa. Unakaa kimya, unasikia tena shwa. Unatoka mpaka nje, kuna nini? Mwingine anatoka nyewe watoto nyie. Sio hivyo, huyu ni jini Ummu Subiani. Lakini kuna wakati mwingine umelala, wote mmelala, unasikia vyombo kule jikoni kama mtu anapiga kaka kaka kaka.
Kama masahani yanagongana au glasi zinagongana, nyinyi mmeshalala. Nyumba ikiwa na ishara hizi tayari imevamiwa na jini anaitwa Umu Subiani. Kuna mtu amemweka ndani ya nyumba yako. Lakini sio hivyo, kuna wakati mnaweza mkachukua mboga mkaweka mkafunika na jiwe, na wote mmeingia kulala, mnarudi hamna, mnakuta mboga na mchuzi vyote vimekwisha. Huyu ni jini Umu Subiani. Wakati mwingine mmelala, unasikia bomba ya maji kwenye yale yenye nyumba za vyoo ndani, unasikia maji chwa, huyu ni Umu Subiani. Sasa pale Ujiji tulikuwa tunaitangaza kombe hii. Nyie mnajua mkoa wetu sisi, mimi ni mtu wa Kigoma, tena Kigoma kindakindaki, maana mimi ni Mgoma. Yaani mimi ni Kigoma original. Kigoma pale ni mji ambao Mungu ametujalia, maana ile sio kujalia, niseme kujalia, Mungu wangu tunusuru ya Rabbi, ya Mungu. Tunasifiwa kwa uchawi sisi ya Rabbil Alamin. Maana leo ukimwambia mtu mimi wa Kigoma, subhanallah, la ilaha illa Allah. Hivi wao wachawi nao hawaoni jamani? Kigoma mimi niliwaambia nimewahi kukimbizwa na pipa tupu.
Naam.
Unajua pipa? Mimi si shehe pipa. Nganga nikikaka tu hilo nganga nganga. Kama unaenda Kigoma kuwa na adabu, ndio maana unaona kuna mitene inaitwa regeza mwendo. Haikuitwa bure. Pale kulikuwa na wazee wanakaa. Ukifika pale unatembea kibouncer, haulali. Ukifika pale unatakiwa uregeze mwendo. Shikamoo wazee wangu, marahaba. Unauregeza mwendo. Sasa tukapelekwa kwenye nyumba iko kule Kagera. Jamaa amejenga nyumba yake nzuri, lakini kila akiweka mpangaji akimaliza mwezi ana bahati anakimbia. Kila akiweka mpangaji akimaliza mwezi ana bahati anakimbia. Sisi tuko pale Rubuga tunafanya muhadhara na tiba, tunaitangaza Ma'wa, tukasema inasaidia ndani. Jamaa kaja akaniambia, Sheikh, hii dawa yenu ni dawa aina gani? Nikamwambia sio makombe uliyozoea, hii ni kombe ambayo inaitwa Ma'wa, ambayo baadaye nataka nitaje inatengenezwaje. Semeni inshallah. Akasema naitaka na mimi. Tukamwambia kama unaitaka kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya kuizingua nyumba iliyonasibika na uchawi, iliyowekewa vitu vibaya, Ma'wa hizi maana yake unachukua chupa ngapi? Mmenielewa chupa ngapi? Mbona mnaitika kwa unyonge? Chupa ngapi? Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu kuna watu mpaka ubakhili kwenye nyumba zenu. Kuna watu mmeshatoa hela sana. Nikamwambia chukua chupa mbili. Mwanzoni alitaka kufanya ubakhili mke wako. Unajua wanawake tena sauti za mume wangu, chukua mbili, sio na ile 10,000. Kidume akaingia mfukoni akatoa 10,000, tukampa chupa mbili. Naomba unisikilize vizuri. Naomba mnisikilize vizuri, semeni la ilaha illallah. Baada ya kuchukua zile chupa mbili, tukamwelekeza unaendaje nyumbani. Ukifika nyumbani, kwanza nyumba yenyewe unaipiga deki vizuri. Kama ni nyumba ya udongo uweze kupiga deki, maana uweze kupiga deki nyumba ya udongo. Unafagia vizuri kwa kuanza kutanguliza maji ili vumbi isiruki. Ukishamaliza utachukua lile chupa la Ma'wa yenyewe ile, utakuwa unanyunyiza mfano wa mtu anayefanya maandalizi ya kufagia sehemu yenye vumbi, si mnajua eh? Unainyunyizia ile Ma'wa sebuleni, vyumbani, lakini milango yote ya vyumba acha wazi, isipokuwa milango miwili. Baada ya kumaliza utaifunga ili kitu kitachotoka humo ndani kisikimbie. Mnanielewa vizuri? Maanake ukimaliza hiyo inatakiwa iwe jioni au alfajiri. Ukimaliza utafunga mlango mkubwa na utafunga mlango mdogo, alafu utakaa nje kwa muda wa dakika 9 mpaka 10. Namwambia yule jamaa, na nyinyi nawapa maelekezo. Tukampa ile kombe akaondoka. Alipoondoka siku ya kwanza, siku ya pili kaenda kufungua, maana alikuwa kai mle tena. Anaingia ndani, anasikia harufu ya damu mbichi, kama kuna mnyama anachinjwa. Akafunga mlango haraka haraka, maana kuna watu waoga. Akafunga mlango haraka haraka, akaja kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka, kwa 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 kwa, Shemkongo Shemkongo. Akasema naam, kuna balaa kule nyumbani. Nini tena? Twende shehe, mmeleta balaa. Mtayaona. Kwani mimi nasema mimi hapa? Semeni inshallah. Mtayaona. Tukaenda mpaka kule. Kufika kweli pale sebuleni pametengeneza ufa, lakini ufa mkubwa wenye duara. Alafu kuna ufa ule umeenda mpaka ukutani, lakini ukifuatilizia ule ufa Ukiufuatilizia ule ufa vizuri vizuri vizuri, unaona unafatana na damu, kama mtu alikuwa anachora damu kwenye ufa. Nikamwambia wenzangu, hii kazi, tukaitana pembeni, bana, humu tusi tukafa humu, twendeni kwanza tukajiandae kabisa, kuna nuka harufu ya damu kabisa. Tukatoka nje, tukamwambia acha, tutakuja kesho. Tukaandaa mazingira, tukarudi, tukaanza na pale palipowekwa mwanzo wa ufa pale, ulitoka chini unapanda juu, huwezi kuanzia juu, unatakiwa kuanzia wapi? Chini. Pale tukafukua, na huu uchawi Kigoma umezoeleka sana. Tulipofukua tukakuta chungu kidogo. Kile chungu kina vitu vya kawaida tu. Kwanza juu kulikuwa na kitambaa chekundu, kinachofuata cheusi, chini kabisa kuna hirizi ambayo tulipoifungua mara ya kwanza tulikuta noti ya shilingi 500, zile pajero za zamani kama mnazikumbuka, zile kubwa. Wachawi unajiuliza hizi hela wanazitoa wapi? Alafu ile pajero ile imechomwa chomwa sindano ndogo ndogo, alafu imefungwa na uzi mweupe mweusi, alafu kuna bonge ya talasimu. Tukamuuliza yule jamaa, hivi wewe ndani ulikuwa unapata riziki? Akasema sio riziki shehe, yaani shilingi 10 sipati. Tukamwambia kifungo chako kiko hapa, ndio maana wamekufunga katika mfumo wa hela. Yaani ukirogwa katika mfumo wa kitu ambacho wanataka usikipate, upati. Ndio maana wameitumia 500, tena sio ya sasa, wameitumia ya zamani. Kuingia ndani tukakuta kucha pia za mtoto mdogo, tukavitoa vile vitu tukavivunja, kisha tukamwambia ndugu yangu, nenda kakae. Wallahi nakuwa pia kwa msaada wake Mwenyezi Mungu, yule kidume mpaka leo anakaa pale. Sasa balaa, yule bwana akasema mimi nina kijana wangu ambaye ndio msaada wa kujenga hii nyumba, anaishi Uingereza. Alikuwa anasikitika sana, amenijengea nyumba inipe niwe napangisha napata riziki. Sasa sikai. Nimempigia simu anasema kama nyinyi ndio mmepatibu hapa, kuna zawadi anataka awape. Mimi nikamwambia wenzangu, sisi hatuna gari la kufanyia matangazo. Mmoja akasema hamna cha gari wala nini, hapa tupewe hela, kila mtu aende na hela zake. Anayetaka kununua gari atanunua kwenye hela yake, sio hela ya sadaka. Kuna watu wanapenda hela basi. Walai nakwambia yule kijana akatutumia dola 1000 hizo. Dola 1000 ngapi? 2000, tuko watu wanne. Dola mia ngapi mia ngapi? Ilikuwa ni kwa sababu ya maawa. Lakini maawa inaweza ikamkamata mchawi. Sio kwamba ni lazima itatokea, inaweza. Sijui mmenielewa? Ndio maana natoa tahadhari, ukiwa ni mpangaji na unahisi mwenye nyumba wako ni mchawi, wewe hasa ndio unatakiwa ukamnyooshe. Sijui mnanielewa? Ukichukua maawa utasikiliza inavyotengenezwa. Ukichukua maawa alafu utajipakaa wakati wa kulala. Ukishajipakaa automatically, kwa sababu ndani yake kuna Qur'ani za ebetwali sihiri, kuna Qur'ani za kubatilisha uchawi, mashetani na aya kalikali za Mwenyezi Mungu. Utakuwa na pawa baada ya kuipaka kumuona mchawi akiwa anawanga. Haya kwa Mungu ni madogo. Musa aliangamia, na ni Firauni aliangamia mbele ya Musa. Walichupa fimbo zao, Musa akatuma fimbo yake, ikawa fimbo yake imekula nyoka zote zilizotokana nini? Na uchawi. Usishangae haya kwa Allah. Qur'ani ni maneno ya nani? Qur'ani ni maneno ya nani? Kuna uchawi unaweza kupambana na Qur'ani? Sasa maawa hii ukiipaka wewe, power ambayo unayo, kama mtu anawanga unaweza kumshika hivi pap na asitoke. Usimuoga tu. Maana kuna mtu yule kumuona sikia shikamo, habari za nyumbani, hamjambo huko, anaondoka. Sema la ilaha illallah. Kwa hiyo sasa unapakaje wakati wa kulala? Kukimbia mashetani, mandoto mabaya, kukuangia. Na mwangaji yeyote atakapowanga tu umekwisha paka mawa hii, ila anatua tu kwenye nyumba, wewe lazima uamke. Yaani huu usingizi huwezi kupata. Unapakaje? Nisikilize. Hii yenyewe utaipaka usiku wakati wa kulala, kwa sababu usiku ile inakuwa ina shida. Unajipaka mwili mzima, lakini hakikisha matundu 7 ya mwili yafikwe na maawa. Mwanadamu aliyekamilika ana matundu mangapi? Na hesabu hili, kwa sababu kuna watu wengine majini yanawavuruga hawana kumbukumbu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mwenyewe na akili vile vile sitaji. Kuna watu wanajua nitataja na akili vile vile sitaji ngo.
Kwa kuwa muda umeenda, hayo ni matumizi, semeni inshallah. Maawa inatengenezwa na nini? Ili utengeneze maawa, kwanza unatakiwa upate mau Zamzam, maji ya Zamzam, sio haya mnanunua madukani. Nilisema jana maji ya Zamzam ni maji original, na nikatoa historia yake. Sheikh Dr. Sule amenikumbusha kisa cha Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja mwanaye. Tena inaendana na dua ya kondoo. Msichokijua Dokta, sisi unajua watu wa Kigoma kidogo tumekaa na wachawi. Kondoo ndio mnyama peke yake radi akipiga ukikaa nyuma yake akugusi. Ya unaona ile radi ni mnyama. Radi akipiga huko nyuma ya kondoo, radi hagusi. Kondoo anakinga tu kichwa. Kondoo ndio mnyama mgumu wa mwisho wa matatizo. Ndio maana unaona dua zote kubwa zote za kushambulia uadui, kushambulia fitna, wanachinja nini? Sio ng'ombe. Hata Habil na Qabil, watlu alaihim naba ibn Adam bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahdihima walam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulanak. Wakati watoto wawili wa Nabii Ibrahim wa baba yetu Adam, Habil na Qabil, wanataka kuuana kwa sababu ya kumgombania dada yao. Mmoja amezaliwa asubuhi na mwingine jioni. Huyu mmoja anamwambia la aktulannak, nitakuua kwa sababu huyu namchukua mimi. Mungu akawaambia pelekeni sadaka, sadaka ya mtu ambaye itakayochukuliwa huyo ndiyo atakuwa amekubaliwa kumuoa huyo binti. Walipeleka nini? Kondoo. Mungu anapoleta kitu tukifanya, aleti kwa maana ameshindwa kufanya, lengo anatufundisha sisi. Dua yoyote strong. Sawa, Simba wanacheza leo, Simba wanacheza leo jioni, zimechinjwa kondoo nyingi sana, na utaona wale Afrika Kusini watapigwa mpaka akili ziwakae sawa sawa. Mimi mambo ya mpira sina, nimesema tu. Wale Afrika Kusini akili maana wamechinjwa kondoo nyingi sana. Siwezi mchezo na kondoo wewe. Unaweza ukautafuta mpira kumbe unazunguka hapa hapa. Jamani uko wapi? Kumbe unazunguka hapa hapa. Wewe sasa unakuja kuishika tena, gombania ushike kichwani, lakini angalia usifanye shirki. Maana kuna mtu anaweza kafika ashika kondoo akasema kondoo baba yangu, kondoo. Kondoo baba. Wewe ndio kila kitu kondoo. Usiombi kondoo, muombe nani? Mmenielewa eh? Kwa kwanza upate maji ya Zamzam. Ukishapata maji ya Zamzam, hiyo ni hatua ya kwanza ya kutengeneza maawa. Na maji ya Zamzam, yeye ni alhaji ameenda Maka, alhamdulillah, na mimi niombeeni wana. Huyu ameenda Maka, amefika kumsujudia, kusujudu pale alipokuwa akisujudu Mtume Muhammad, na amefika raudhatun sharif. Maana Mtume anasema ma baina qabri wa mimbar raudhatun min riyadhil janna, mwenye kusali baina ya kaburi yangu na mimbari yangu hapo katikati, akisali ajibashiria hakusali ardhini, bali amesali katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Na yeye aseme sehemu hii, kama huna nguvu upate nafasi ya kusali, ukipiga tu mara moja na kubinua, tupishe. Na mimi niombeeni niende mwaka huu, semeni inshallah. Sijajua naendaje, lakini namuomba Mwenyezi Mungu anijalie. Yaani mimi ndio sifiki Maka ya Rabbi, semeni inshallah. Maji ya Zamzam huwezi kuleta lita 30 kwa wakati mmoja, inawezekana? Ndio maana nikawaambia wengi wanayachanganya kwa sababu hauwezekani mpaka uwe na connection. Maji yenyewe original ni dawa kabla hata ya kisomo. Yaani ukichukua yale maji una haja hata ya kuyasomea, mpe mtu atumie, ni dawa. Kwa sababu yale maji asili yake ni Ismail na Ibrahim. Na ukienda wanasema wenye mimi sijafika, umbea koma. Umeona, ukienda ukifika pale wewe mwenyewe ukiona ule pale alipokanyaga na Ibrahim, ule mguu umetunzwa, unaweza ukasema dakika 5 zilizopita ningekuja ningemkuta. Amana bika kabla an araka ya Rasulullah wakad jinaka ya Rasulullah. Mtume anauliza nyinyi wakina nani? Anasema sisi ni watu 10 tumetoka Yamani, tumekuja utupe mwalimu wa kwenda kufundisha Uislamu katika nchi ya Yamani. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia msiwi na wasiwasi, ndio akamchukua mtu alikuwa anaitwa Muadh bin Jabal kwenda kufundisha Uislamu. Hawa walimwamini mtume na hawajamuona mtume, amewaombea dua. Na hii maul wardi yanatoka Yaman. Sisi tuna connection, semeni inshallah. Kitu cha tatu, lazima upate maji ya kisima kisichopigwa na mwanga wa jua kama huu. Kisima hichi nasema wazi, tuko live, kinapatikana Mangapwani, Zanzibar. Nenda Zanzibar, sehemu moja inaitwa Mangapwani, utakuta kisima hichi. Yaani kile kisima wakati kinaanza kulikuwa na kivuli pale, manake kisima kilikuta nini? Kivuli. Si mnanielewa? Mpaka leo pale Hakuna kivuli, maji yale tunayachukua. Acha yale maji yanayopatikana kwa kina Sheikh Sule kule Undengerekuni, maji ya moto. Yale hatutumii. Hayo ni maji ya tatu. Kitu cha nne ni kitu kinachoitwa Alkandias. Alkandias ni unga unaopatikana katika samaki anaitwa Al-Iskamiriyu. Ingia kwenye simu yako ya smartphone, andika kwa Kiarabu Al-Iskamiriyu, Google au YouTube, utaona unaletewa ni samaki wa aina gani. Huyu ndio samaki ghali duniani kuliko samaki yoyote. Hapatikani bahari ya Hindi, isipokuwa duniani anapatikana bahari mbili. Anapatikana bahari ya Venezuela na bahari ya Brazil. Bahati nzuri samaki huyu ana mafuta, ni dawa. Na jana nimesema kwa watu wenye ugonjwa wa stroke, ukawa umerogwa stroke, stroke ile ya kuanguka ya kurogwa, au umeanguka chooni, ukiwa na mafuta ya samaki huu ni kupakwa tu na kwa msaada wake Allah unasimama. Sasa yule samaki kwenye ubongo wake ana unga ambao ndio unaitwa alkandias. Ule unga ule ukiuchukua, ukiuweka, ukichanganya vitu hivi, ndio unapata kutengeneza mawa. Ukishavipata hivi vitu, na niliwaambia ni robo yake ni 360,000. Ukishavipata hivi unavichanganya, ukivichanganya ndio unachukua karatasi nyeupe sasa unaanza kuandika aya. Sio Qur'ani nzima, kuna aya za kushambulia. Kwa mfano watu wenye sumbuliwa na wachawi, unaandika mfumo mzima wa ibtali sihiri. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ndio unaanza nayo. Baada hapo unakuja wataba ma tatul shayatin ala mulki Suleiman mpaka kule, alafu unakuja inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nas wama anzala Allahu minas samai min ma. Ukimaliza unafunga. Hiyo ni kwa ajili ya uchawi, kwa maana kwamba mtumiaji wa mawa hii akienda kutumia hizi aya ziue uchawi kwa kushirikiana na hivi vitu nilivyovitaja. Unakuja sehemu ya pili, unaandika, unaanza kuita, unaandika taazim laqatu sihira kulla sahir, na unyofoa uchawi wa kila mchawi, wa aqida kulli kaid, na kijicho cha kila alofanya, na vitimbi vya kila alofanya, billahi alladhi, kwa jina lake Mwenyezi Mungu, la ilaha illa huwa, hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye, bi asma'illahi husna, kwa majina yake mazuri. Yanaandikwa yale majina ya Mungu ambayo Mungu ameyasoma. Majina yenyewe haya ukiandika kwenye maji afu ukanywa ni muujiza hatari, kabla hujachanganya na vitu vingine. Yale majina ya Mwenyezi Mungu yanaandikwa, alafu nasema alladhi idha du'iya biha ajaba, majina ambayo ukimuita Mungu kwa majina hayo anajibu. Kisha unaanza unasema, unaandika ya mahshar aljinni wal ins, enyi mkusanyiko wa majini na binadamu, wa sahara na wachawi, wa shayatin na mashetani, abtaltu sihrakum, ninaunyofoa uchawi wenu. In kana fi shajari, ikiwa uchawi huo kwa huyo mtu mlienda kuuweka kwenye mti na unyofoa, au fil barri, au mlimroga uchawi mkamrogea baharini na unyofoa, au fil barri, au nchi kavu, au fil bahri, au baharini, au fil makubir, au ulienda ukazikwa makaburini, ninaunyofoa. Baada ya hapo nafunga na kuwa nimemaliza mfumo wa uchawi na mashetani. Chini nakuja kuandika wale sasa watu ambao nyota zao zimezima. Mtoto wa kike anatembea barabarani wiki nzima hapata hata kufuata salamu aleikum, mpaka anakuwa anajipeleka kwenye salamu aleikum. Na jana nimewaambia msioni sisi tunazungumza hapa hivi penyewe nimekuja nimepakaa kidogo. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama mvuto. Au niache kuzungumza? Niendelee nisiendelee? Sasa si unaona hauchoki. Hakuna kitu katika maisha ya mwanadamu kama nini? Hasa nyinyi wanaume. Mvuto ndio utakufanya udumu kazini, mvuto ndio utakufanya hata ukitaka kuoa kukubalia haraka, mvuto ndio utakufanya biashara yako itoke. Hapa Kahama jana nilikuwa nafanya survey, kuna mama mmoja anapika chakula, sitaki nimtaje, hapa mtaani, hana turubali, hana nini, yeye anapikia nje, watu wanalia kwenye mabenchi. Pembeni yake kuna mgahawa una kila kitu, una TV, una air condition. Yule mama watu wanachukua chakula wamesimama wanagombania kwenye mgahawa wenye kila kitu, kuna watu wawili. Nikakaa kwanza naangalia. Sasa yule mama watamuita mchawi. Hapana, mle kwenye ule mgahawa japokuwa kuna TV, kuna masahani ya kisasa, hakuna mvuto. Yule mama na, walai watu wamesema, mama na mimi hapa, na mimi, na mimi. Jamani subirini, wateja wako kwenye mabenchi na jua linawapiga, wala hawaogopi kwa sababu ya mvuto. Wewe unapika chakula unaenda kula na watoto kila siku. Nenda nyumbani tutafanyaje? Allah mwenyewe amekadiria, unamzingishia Allah. Wachawi wako kazini. Haona kwa jamani? Unachoma maandazi. Wewe unaona ni maandazi, lakini wenzako wateja wakaona wanaona ni kinyesi. Kwa hiyo unachokifanya sasa, tunaandika sasa ile mvuto.
Na mvuto nimewaambia hatutumie aya nyingi, miongoni mwa aya ni aya hiyo. Na hii aya ukiandikiwa kwenye mfumo niliyoutaja, unaenda kuwa mfalme wa maadui zako. Wewe hujawahi kuona, niliwapa mfano jana, leo narudia. Unasema yani fulani leo nikikutana naye leo hela yangu ananipa, sikubali leo nitauana naye. Alafu ghafla mnakutana kokoro kokoro, unaanza salamu alaykum, habari za nyumbani, mwaya utanipa, nimesikia unauguza, wala usina wasiwasi, wewe ndugu yangu. Kesi inaishia hapo hapo. Mnasema anatumia dawa, hapana, ni mazingira kama haya. Na wahakikishieni tena, amefanya mimi dokta amesurprise sana, 5,000. Wallahi nawapenda sana. Si tumeuza 20,000, chupa 400 zimeisha zote na watu wanazitaka. Mimi leo jana hapa nimepigiwa simu na watu 8 wanataka, naambia mimi sipo Kigoma, niko Kahama. Nyie mmepata kwa 5,000, nyie mmempa huyu nini? Au unaongeza mke Kahama?
Inawezekana. Na mpango huo.
Alhamdulillah. Sema la, ni vizuri, sema ana nafasi.
Na mpango wa kuongeza mke.
Takbiri. Takbiri. Na mimi naye huyo nafikiria fikiria, lakini bwana wake wawili utarogwa mpaka akili kukae sawa sawa. Kila mtu akienda kwa mganga anakupiga wewe. Unakuwa kama zezeta sasa. Salamu alaykum. Tuseme la ilaha illallah. Nimalizie. Sasa mvuto tunaandika aya gani? Qur'ani ina aya za mvuto, mfano suratu Yusuf. Nyinyi mmesoma kisa cha Zuleha. Zuleha alitaka kumbaka nani? Yusuf. Qur'ani inasema waradatu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimin. Wanawake wa mtaani wakaanza kumcheka mke wa waziri, maana Zuleha kuwa ameolewa na mfalme, alikuwa ni waziri ulmali, Kiingereza anamuita the Minister of Financial, waziri wa fedha, ndo alikuwa amemuoa. Watu wakaanza kusema mwanamke umeolewa na waziri unataka kubaka. Akawauliza, hivi huyo niliyetaka kumbaka nyewe mlishamuona? Unajua kuna watu wana sura nzuri nyie. Kuna mtu mwanamke mwenzako unaona sema mashallah, japokuwa kila mtu anajipigaga debe sura yake. Ushamuona nani amechukua kiwafa anasema nina sura mbaya jamani, nani?
Labda Remmy Ongala.
Labda Remmy Ongala peke yake. Lakini kila mtu akichukua sema mashallah, mtoto shavu shavu. Sasa Zuleha akawaambia, mnamjua huyo ambaye nimetaka kumbaka? Wakasema hata kama. Akaambia nitawakomesha. Akaandaa hafla nyumbani. Wale wanawake wote walikuwa wanamcheka akawaalika nyumbani, njooni. Alafu akawapa nyanya na visu, wakawa wanakatakata wanazungumza. Kumbe amemwandaa ndani Yusuf. Wakiwa wanafanya vile, Zuleha akaita, ya Yusuf ukhruj alaihinna, e Yusuf, embu watokee. Qur'ani inasema falamma ra'aynahu akbarnahu wakata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Falamma ra'aynahu, kwanza wale wanawake waliponyanyua macho kumtazama, akbarnahu, walimtukuza. Aya hii ikiandikwa kwa mfumo niliokuambia, kila adui yako atakutukuza. Kila mtu atataka uwe kiongozi wa mambo yake. Kila atakayekuona atataka wewe uwe karibu yake kwa msaada wake Mwenyezi Mungu. Alafu wakatana aidiyahunna kwa kumshangaa, wakasahau kwamba wanakata nyanya, wakawa wanakata mikono yao na wala hawapati maumivu, wamekatwa. Jamani, jamani, damu zinamwagika ujue. Jamani, unaambiwa walimshangaa dakika 20 na wengine wanasema zilikuwa dakika 8, lakini walikuja kushtuka damu zinamiminika kwenye vyombo bila wao kujua. Na ndivyo watu watakavyokuwa wakikushangaa kwa wema utakapokuwa unapita mtaani. Mawa hii ichukue, jipakae kwa mtu unayemdai hataki kukupa hela yako. Mnanielewa vizuri? Unamdai mtu na ana hela lakini hataki kufanya nini? We jipakae, alafu tia nia mfuate, wala usigombane naye. Mwambie nina shida ndugu yangu, naomba unipe riziki yangu. Ataingia ndani, atakupa pesa yako kwa msaada wa Allah. Kwa sababu Allah anasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukami litaakulu fariqan min amwal nas bilithmi wa antum ta'lamun. Kila ninachokizungumza natoa dalili. Ninaposema atakupa kwa sababu Mungu ameharamisha dhulma, na hakupi kwa sababu mwili wako wewe ni mchafu. Sasa unausafisha mwili na wala anayo, kwa nini asikupi? Ichukue maawa hii, jipakae kwa utaratibu tutakaosema kesho, nenda kwa mtu unayemdai atakupa. Kwa hiyo maawa hii itumieni Itasaidia. Semeni inshallah. Kuna wale ambao wamechanjwa chale tochi. Nilisema hapa chale tochi, mnajua? Yaani watu wanakuita mchawi wakati wewe sio mchawi. Wamo wengi tu ukiwatazama sura zao tayari wanaonekana ni wachawi, lakini sio. Walai na kwa pia mtaa mzima watu wanaamini wewe ni mchawi, lakini unakuwa sio nani? Wewe una kitu kinaitwa chale tochi. Maawa ndio inafuta kwa kuwa unajipakaa asubuhi kabla jua kuchomoza, jioni baada ya jua kuzama. Nimesikitishwa tuna bei, msiniiti na roho mbaya, lakini lazima niseme bei imenisikitisha sana sana, lakini hamna namna, kwa sababu Alkandiasi yeye anajua kuipata sio shughuli ndogo. Na ama hakika mtu atakayekosa, zinatengenezwa pisi mingapi?
Tunatengeneza pisi 300 tu.
Ni pisi 300, hazitapatikana tena. Semeni inshallah. Sijasikia, semeni inshallah. Nani na nani anasema Mungu akipenda kesho nataka mkono juu? Hapa kuna watu zaidi ya 500 hapa.
Ukweli kabisa pisi zitakuja 300 tu, hakutakuwa nyingi zaidi ya hizo. Unaruhusiwa kununua kadiri uwezavyo, lakini pisi zitakuwa 300 peke yake. Kwa hiyo jitahidi katika hizo 300, atakayewahi kununua ndiye atakayewahi kupata. Zikiisha zimeisha. Na kama nilivyowaambia kwenye Fetiso Kreto, haziendelei kutolewa. Maana yake na hiyo ukikosa umefanyaje? Umekosa. Ni 300 tu zitakazoletwa. Jipange kwa ajili ya pisi hizo 300. Kaandae, unaweza pisi 3, pisi 5, pisi 8, pisi 10 unazoweza kununua. Ukisikia muda wa kununua umefika, panga mstari wako, kunjua pesa zako kabisa, ili usije ukauziwa kisichokuwa hiyo kombe la Maawa. Ni kombe la aina yake sana, kweli kabisa, linauzwa chini ya 10,000, haliuzwi kombe hilo. Lakini mimi nafanya hivi kwa sababu nataka watu wa Kahama muendelee kuiamini Islah Islamic Foundation. Ipo hapa kwa ajili ya kutoa huduma, sio biashara.
Kwa kumalizia, semeni inshallah. Jana dokta amesema hapa, mnaweza mkaenda huko nje, kuna watu wabaya, kila kitu kinakuwa na watu aina mbili, wazuri na kuna watu waganga hawatapendeza nyinyi kuja hapa. Mnaweza mkaenda mkaambiwa kwanza kombe kwa sheria ya Kiislamu ni haramu. Sio kweli, sio. Nendeni na dalili nawapa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa, ukisikia Majmu'ul Fatawa ni fatawa za zaidi ya mashaikh 10 wamekaa wakakubaliana, wanasema la ba'sa an tuktaba lilmarid ayatu min alquran thumma yashrabuha, hakuna kosa kwa mtu kuandika aya za Qur'ani kisha akachanganya na maji akampa mgonjwa akanywa, hakuna kosa. Aliyesema ni mwana wa chuoni mkubwa ambaye Wahabia wanamuheshimu, Salafi wanamuheshimu, Suni wal Jamaa wanamuheshimu, Kadiria wanamuheshimu, sijui nani wanamuheshimu. Ndio maana akaitwa Sheikhul Islam, shekhe wa Waislam, Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa. Kwa akikwambia mtu mwambie baba tulia, mwambie tulia, kwa sababu hii hali waganga wa Kahama hawezi kuona raha, maana wateja wao humu ni wengi sana, wengi. Kwa hiyo mimi baada ya kusema hayo nikushukuruni na nendeni muombe dua. Jioni tuna jambo letu. Tuna jambo letu jioni. Ombeni dua jambo letu liwe. Sisemi jambo gani, lakini jioni tuna jambo letu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
We Simba bwana, hakuna hata Simba. Kama mna jambo lenu jioni wapi? Si kwa Mkapa sasa au wapi? Wewe acha mambo yako. Wanafungua funguaje kwanza? Timu ya taifa inafungua. Kondoo ishachinjwa wengi, alafu inafungwaje? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya taarifa kutoka kwa Sheikh Ibrahim Hamisi Mbaruku maarufu Mkongomani, watu tunatakiwa kwenda kujiandaa. Narudia tena, kombe litatolewa kesho. Sajitie ufundi Wewe unasema mimi nitakwenda hata Jumanne, ujue ibilisi kakukamata, anakuzuia kufanikiwa. Mwingine anaweza kuwa anayo pesa nyumbani, akifika ndo kwanza anafikiria kununua kanga ya sare, baadaye akuja kuchukua kombe limsaidie. Shetani kakushika huyo. Badilika, tatua changamoto za matatizo yako kwa njia tunazokuletea. Tuseme inshallah.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti.
Fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
Tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.